Kwa majina naitwa Patrick Meme. Mimi ndio Group General Manager wa Royal Oven, Group GM. Leo tuna furaha sana kwa maana tumeweza kufungua duka letu la 15 hapa Dar es Salaam. Na hili ni duka pia la coffee shop, the first coffee shop in the Royal Oven brand in Dar es Salaam. Alafu pia tuna vyakula vingine ambavyo tutakuwa tuna serve hapa, sio coffee peke yake, coffees, smoothies, our menu, our burgers, our pizzas na vitu vinginevyo. Katika Tanzania hili ni duka letu la 22. Kwa hivyo tunaendelea kuongeza maduka na kuna mengi ambayo maduka mengi ambayo tutaendelea hivyo, kuna maduka mengi ambayo tunaendelea kuyafungua. We are excited, we are very happy. We have the full team here and we can't wait to welcome all the customers. Tunawakaribisha wateja wetu wote hapa katika ile duka letu nzuri sana, service 5 star. Mje mtutembelee, mjaribu product zetu, our nice smoothies, smoothies ambazo ni unique kwa Royal Oven, coffee ambazo ni unique kwa Royal Oven na products zingine very nice, na pia products zingine zetu kwa, kama vile mnavyojua Royal Oven tunatambulika hapa Dar es Salaam kwa product especially za bakery. Tunaendelea kuperfect, tumezalisha zingine ambazo ni mpya kabisa, unique. So mje mjione na pia mjaribu, tunawakaribisha na tunaomba pia muendelee. Tunafurahi sana kwa vile wateja wengi mnatutembelea. We thank you very much and we welcome you to come to look at our new shop and also to taste our products. Jua Royal Oven tulianzisha 2008, mwaka wa 2008, na tangu 2008 tumeweza kufungua duka 15 hapa Dar es Salaam kama nilivyotangulia kusema. Tunaendelea kuexpand na kufungua duka zingine. Sisi, lakini sisi tuna pride sana kwa sababu ya service, kwa sababu sisi tunasema hatuuzi chakula kwa sasa, tunauza service. Yeah, we all about service, product quality na pia ambience. Tunataka pia mkija hapa msikie you're comfortable, alright? Lakini pia chakula chetu ni fresh. Yeah? Kile kitu ambacho tunazalisha hapa ni fresh kabisa, hatuuzi chakula ambacho sio fresh. Yeah, Kiswahili kidogo changanya changanya, yeah? Yeah. Yeah, okay. Yeah. Pia we are proud of our teams. Yeah, we are proud of our people. Yeah, our staff wetu, lakini pia wateja wetu. Tunafurahia sana wateja wetu na we are very happy when you see customers. We take care of our people, we take care of our customers. So sio kwa ukweli kuna brand ambazo zimetoka Ulaya ambazo kuna hiyo competition, lakini sisi we are proud of our local cuisine. Our local cuisine which we give in 5-star standards na kwa the right quality. So hata kama kuna wale competitors wetu ambao wametoka Ulaya, haimaanishi standards zetu ziko chini. We are there, tuko pale ambapo wako, kwa sababu ukiingia kwa kitchen zetu, ije kwa staff wetu, quality, na hivyo vitu vingine kama ni service, we are proud of that. We are proud of what we are doing, and pia tungependa wateja wetu watupe feedback kile ambacho tunaweza improve. And kwa kweli hapa nyumbani Tanzania wateja wengi wanapenda chakula chetu cha Kitanzania. We are proud of our local cuisine. We are proud of our local food. Kwa nini? Kwa sababu ni fresh, it's healthy, all right? Ni chakula ambacho ukila kwa kweli unakifurahia.
Ni chakula ambacho pia tunaangalia sana sana mahitaji ya kimwili, yeah. Tunaangalia quality, tunaangalia our ingredients are locally sourced. Kwa hivyo pia ni kukuza uchumi wa nchi yetu, kwa sababu product, raw materials zetu zote ambazo tunatumia hapa 100% Tanzania. Kwa hivyo hatuleti kutoka nje. Kwa hivyo hata kama tunaangalia upande wa quality, upande wa health, pia ni upande wa kukuza uchumi wa nchi yetu ambacho ni kitu muhimu kwa sababu tunatoa local materials hapa, that means tuna support hata local suppliers, ambacho sio kitu kinafanyika sana sana na wale ambao wametoka kule nje. Malengo yetu ni kukuza brand yetu, kuexpand na, lakini pia kuendelea kuongeza options ama vyakula vingine ambavyo viko kwa menu yetu. Kama tunavyoendelea kufungua, mtaona vitu vingine vipya, unique products ambazo ni signature products za Royal. Na hizo products zote ni local, from local materials, na pia service. Tunaendelea kuwa level ya service ambayo iko juu kwa tukilinganisha na wale wengine who are the best in the industry. So sisi hatuangalii competition yetu hapa peke yake, tunaangalia international standards za service, customer service, quality, na pia in terms of the build, the brand, ambience. Hatuangalii hapa local peke yake, tunaangalia internationally, to benchmark with the best in the world.
Kwa majina naitwa Paul Thuo Muraya. Mimi ndio chef, executive chef, Royal Oven Bakery. Kama unavyoona hapa kuna ma pastries tumefanya na pia tunafanya hot kitchen, tunafanya pia aina nyingi nyingi za vyakula. Tunafanya pia pizza, tunafanya pia chicken grilled, tunafanya burgers, aina mingi ya chakula zinapatikana hapa. Hii ni food thermometer ya kutumika kuangalia temperature ya chakula kabla chakula haijasaviwa.
Inatumiwa kuangalia nini?
Temperature ya chakula kabla ya chakula haijasaviwa kwa mgeni.
Ah, inaangalia joto ya chakula.
Kabla ya chakula haijasaviwa kwa mgeni ndio ili tuhakikishe kuwa chakula yetu iko kwa standard nzuri na pia ile protocol ya hygiene imefuatwa na ile HACCP imefuatwa. Kuhakikisha kuwa wageni wetu hawatapata madhara yoyote wakila chakula chetu.
Okay,
Lazima uwe na hii thermometer ya kuangalia chakula sababu kuna vyakula aina mingi. Kwa mfano kuna ile steak, kuna steak inaitwa well done, kuna steak inaitwa rare na kuna ile medium rare. Sasa huwa inategemea na vile mgeni anaipenda. Sasa lazima hii inatusaidia kuangalia temperature.
Ni vyakula gani ambavyo mara nyingi vinapatikana hapa na vinapendwa sana na wateja?
Hapo kwa mfano chicken sekela inapendwa sana, burger inapendwa sana na pia grilled chicken inapendwa sana, chips pia inapendwa sana.
Mnawaambiaje sasa wateja wenu sasa?
Wateja wetu tunawaambia wakuje sababu vyakula ni aina mingi. Wasiogope, saizi tuko na nafasi kubwa, si kama zamani tulikuwa na nafasi ndogo pale nje. Sasa nafasi ni kubwa, kuna kahawa, kuna milkshake, kuna aina mingi ya vinywaji.
Naitwa Naima Abdalla Msika. Ni mteja wa Royal Oven na kwa mfano katika vitu ambavyo vinanifurahisha ni milkshake yao. Mi ni mpenzi wa strawberry na mara nyingi wanapenda strawberry peke yake, lakini nafurahi kwamba kuna ushauri wanakupa like kujaribu kitu tofauti ambacho utapata ladha tofauti. So kwa strawberry nimejaribu hii na nimeipenda sana na nimekula pia na muffins, lakini nimeshamaliza. Kwa hiyo nafurahia huduma zao kwa sababu wanajali mteja na sio kile tu ambacho labda utataka kula wewe, ila wanakushauri pia kitu bora zaidi. Kwa hayo machache na washauri na watu wengine waje wajaribu vitu vya Royal Oven, hawatojuta. And by the way, ni mteja tangu wako ofisi nyingine, sio kwamba nimeanzia hapa tu.